Stori za chini chini ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto hivi sasa yuko penzini na msemaji wa Yanga ama alikuwa msemaji wa Simba Soccer Club, hapa si mwingine ni semaji la taifa kama ambavyo amekuwa akijiita, na hapa namuongelea Haji Manara. Story ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wawili hao kuwa katika mahusiano ama kuwa katika huba zito la mahaba. Nani kavujisha story hiyo? Stay tuned ili uweze kupata full habari kuhusiana na story ya mwanadada Hamisa Mobetto ama mzazi mwenzie na Diamond Platnumz pamoja na mmiliki wa vituo kadhaa hapa nchini vya hapa naongelea radio stations pamoja na TV station. Si mwingine ni Majizo. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujakuwa mwanafamilia ama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele iliyopo pembeni yako. Utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu punde tunapokuwa tunaluka hewani. Let's go back to our topic. Ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto inasemekana yupo katika huba la mapenzi na Haji Manara, kitu ambacho watu wengi hawakudhania, lakini kwa ukaribu ama kama umekuwa mfuatiliaji wa mambo utagundua kwamba kulikuwa na kiukaribu fulani hivi kati ya Haji Manara pamoja na Hamisa Mobetto. Ukaribu huo kwa mbali ulikuwa unahusishwa na masuala ya michezo, especially kuzingatia mwanadada Hamisa Mobetto ni shabiki kindakindaki wa Simba Soccer Club na Haji Manara yeye alikuwa msemaji wa klabu ya Simba, na according to Hamisa Mobetto, Haji Manara ndiye aliyemvuta mwanadada Mange Kimambi. Ameweza kutoa siri hiyo ambayo inawezekana kabla ya hapo watu wengi sana walikuwa hawajui, ama Watanzania wengi walikuwa hawajui kuhusiana na uhusiano uliopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi. Mange Kimambi alipost kupitia Instagram account yake ambapo amekuwa akiongelea mara kadha wa kadha kwamba mwanadada Hamisa Mobetto yupo kwenye mahusiano ama ana date na mtu ambaye ni mume wa mtu, na kumbe alichokuwa akimaanisha kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ana date na mume wa mtu ilikuwa ama alikuwa akimuongelea Haji Manara, lakini Haji Manara kwa namna moja ama nyingine, kwa kutokujua ama kujua, akajikuta anamwendea mwanadada Mange Kimambi na kumuomba samahani, amwache kidogo, ukizingatia ndoa yake ni changa, anaitaka ndoa yake na vitu kama hivyo. Ameweza kuongelea mengi kuhusiana kama kutaka kuomba msamaha ama kutaka kumuomba msamaha Mange Kimambi asiweze kufumua ama kutoa siri nzito iliyopo baina ya Haji Manara pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Nikikurudisha nyuma ama tukirudi nyuma kidogo, ukaribu ambao ulikuwepo kati ya Haji Manara pamoja na Hamisa Mobetto, tuliona kuna kipindi wote walikuwa kipande kile cha Istanbul, hapa naongelea walikutana huko Istanbul ambapo kila mtu alikuwa katika mishemishe zake, lakini Haji Manara yeye alionekana akiwa na binti yake ambaye yuko masomoni huko, lakini Hamisa Mobetto naye alikuwa katika biashara zake. As you know, Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye anajihusisha sana na masuala ya mitindo, na of course katika sekta hiyo yuko vizuri ama anajiweza. Unaweza kaona kazi zake nyingi ama kazi zake zimekuwa zikienda mbali zaidi, na ni mtu ambaye anafahamika vizuri katika ulimwengu wa fashion, mlimbwende huyo Hamisa Mobetto. Lakini sasa suala la mahusiano baina yao, ijulikane kwamba Mange Kimambi amekuwa mtu ambaye yuko straight sana ama huwa anakiongea kile ambacho anakuwa akikisimamia, lakini kiachilia mbali ukaribu uliopo ama urafiki kati ya Mange Kimambi pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, hivyo kwa namna moja ama nyingine sio rahisi sana kusingiziwa Hamisa Mobetto. Lakini yeye Hamisa Mobetto ameongelea nini ama amesema nini kuhusiana na sakata hili ama kuhusiana kuhusishwa kuwa katika mapenzi na mtu ambaye of course na familia yake, ana mke wake na stuffs kama hizo, lakini yeye hajafunguka chochote. As you know, mwanadada Hamisa Mobetto sometimes amekuwa mtu wa Kushindwa sana kuzuia hisia zake pale ambapo anahisi ameumizwa, huwa anafunguka sana, ama ni mtu ambaye anajua kulalamika kama sio kujiliza. Hivyo kwa swala kama hili, of course tutegemee kumuona Hamisa Mobetto akija kwenye kamera na kuongea chochote kitu, kama ni kumind mwanadada Mange Kimambi, lakini pia kama ni kuongea naye politely, hayo yote yanawezekana. Lakini sasa story ni hiyo, na watu wameamua kuianika wazi, hata kama wao walikuwa wakificha, lakini watu wameamua kuitoa wazi story hiyo ambayo inahusisha kujihusisha katika mapenzi ama katika dimbwi la mapenzi kati ya wawili hao ambao wote ni maarufu kwa kila mtu katika sekta yake, huyu katika swala la soka na huyu katika swala la mitindo na kuimba. As you know, Hamisa Mobetto amekuwa akijihusisha na uimbaji, lakini wote kila mtu anakava nafasi yake ama anafanya vizuri katika nafasi yake. Lakini pia hiyo sio kesi sana kwamba anatoka na mume wa mtu. Of course kwa mtu kama Haji Manara dini inaruhusu kuwa na mke wa pili na watatu kama hivyo, lakini hatujajua kwa upande wa Hamisa Mobetto ama hatujajua nini mipango yao ama nini mikakati yao. Kazi yetu sio kujaji sana ama kazi yetu sio kuhoji kwamba why wako kwenye mahusiano na stuffs kama hizo. Swala la mapenzi of course halihojiwi wala halishauriki, hivyo ni haki yao kuwa katika mapenzi. Lakini kitu ambacho kilifanya ama kimefanya tulete story hii ni kuhusiana na kwamba ni ma-celebrate na wapo katika mahusiano na walikuwa kama wakihaidi fulani hivi, lakini tumeweza kupata kitu hicho ama tumeweza kupata ukweli kuhusiana na swala hilo, na tukaona isiwe kesi kukuletea ndugu mfuatiliaji wa Bill Media. Lakini mbali na hiyo ama sambamba na hilo, mwanadada Mange Kimambi ameweza kumuomba msamaha bwana Diamond Platnumz bwana, na kitu ambacho huwezi ukatarajia ama sio rahisi sana kukiamini katika masikio yako, ukizingatia historia ambayo iliyopo ama historia ambayo ipo. Everybody knows Mange Kimambi ni mtu ambaye ni mtata sana ama ni mtu ambaye ni mbishi sana, lakini ameamua kushusha mikono chini ama kusalute kwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Diamond Platnumz katika moja ya mahojiano yake kufunguka kwamba kufunguka kile alichokiandika katika mstari wa moja kati ya ngoma yake ambayo inapatikana katika album ya 4 kwamba Mange angekuwa anagawa riziki basi yeye inawezekana kabisa angenyimwa. Katika kusisitiza hilo leo katika moja ya interview yake, Diamond Platnumz ameweza kufafanulia zaidi kwamba watu kama Mange Kimambi ni watu ambao wamekuwa wakimdiss ama wakimcrush kwa kile anachokifanya, akikumbushia alivyocrushiwa kwamba amenunua Rolls Royce fake. Mpaka yeye mwenyewe anakuambia nilishangaa kusikia hivyo, ukizingatia nimelipia kodi dola, I mean pesa za Tanzania kama milioni 300, lakini linapokuja swala la kusema ama mtu kuanza kucrush kidogo linakupa ujifikirie. Hicho ndicho alichokisema Diamond Platnumz. Lakini kufuatia clip hiyo iliyosambaa ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimsema Mange Kimambi, Mange Kimambi ameamua kufunguka na kumuomba radhi ama kumtaka samahani, huku akidai kwamba yeye sio kwamba alitoa black and white, kwamba alithibitisha kwamba Rolls Royce hiyo ni fake, lakini yeye alipewa taarifa kwamba Rolls Royce fake zipo Dubai, hivyo ya Diamond Platnumz ni fake na vitu kama hivyo. Lakini yeye alichokisema ni kwamba alipromise kwamba atawarudia kuambia kwamba ni fake ama la baada ya kuichunguza, lakini kitu ambacho hakukifanya mpaka leo. Hayo ndiyo aliyofunguka mwanadada Mange Kimambi, na hiyo ndiyo story kuhusiana na Haji Manara kuwa penzini na Hamisa Mobetto. Ni hayo kutoka Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, nikukumbushe tu wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili utakuwa umetisha kinoma noma.